Ni kwamba wakati ligi kuu ya soka Tanzania bara ikitarajiwa kuanza mwishoni mwa juma hili, bodi ya ligi imesema kwamba maandalizi yote muhimu yamekamilika, na kwa taarifa zaidi tujiunge na studio.
Maandalizi hayo ni pamoja na upangaji wa ratiba, ukaguzi wa viwanja vitakavyotumika, ambapo bodi hiyo imethibitisha kuwa imekagua viwanja 28 vitakavyotumika kwa mechi za ligi kuu na ligi daraja la kwanza, ambapo imeridhia na kwamba viko tayari kwa ajili ya mitanange hiyo. Akizungumza na Channel 10, mkurugenzi wa bodi hiyo Boniface Wambura, pamoja na mambo mengine, amesema changamoto kubwa iliyokuwepo misimu iliyopita ni idara ya uamuzi, na katika kukabiliana na tatizo hilo tayari bodi hiyo imeendesha mafunzo ya kuandaa waamuzi, ambapo mpaka hivi sasa kuna waamuzi 20 wakati watakaotumika kwa mechi mbalimbali msimu huu.
Waamuzi ambao wameteuliwa kuchezesha kwa maana ya center referees watakuwa ni 20 na wale waamuzi wasaidizi watakuwa kati ya 35 na 40. Kwa hiyo utaona kwamba kwa ratio hiyo ukilinganisha na idadi ya mechi, tuna mechi 240 kwa msimu mzima. Mzunguko wa kwanza mechi 120 na mzunguko wa pili mechi 120.
Aidha, Wambura amewahakikishia mashabiki wa soka nchini kuwa ligi ya msimu huu itakuwa tofauti na misimu iliyopita, hivyo wapenzi wa soka wategemee kushuhudia kandanda safi kutokana na timu nyingi msimu huu kuwa na wadhamini binafsi. Katika hatua nyingine, Wambura amesema kutakuwa na zawadi mbalimbali ikiwemo kwa wachezaji watakaofanya vizuri kila mwezi.
Zile tuzo za wachezaji bora zipo kama kawaida za mwezi, kwa sababu hii iko kwenye package ya udhamini wa Vodacom. Isipokuwa tunachoangalia sasa hivi, utakumbuka mara mwisho Rais aliteua kamati ya ushauri wa ligi. Kwa hiyo kamati, moja ya shughuli zake ambayo inafanya ni kuangalia ule mchakato wa tuzo ulivyokuwa, kama itakuwa ina mapendekezo ya kuboresha zaidi, kuangalia vigezo, kama ina mapendekezo ya kuboresha vile vigezo, namna ya kuwapata wachezaji.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inatarajia kuanza rasmi Septemba 12 katika viwanja mbalimbali kote nchini, ambapo kwa Dar es Salaam Azam FC itafungwa pazia kwa kucheza dhidi ya Tanzania Prisons siku ya Jumamosi. Baraka Ngemba, Channel 10.